Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Naam, tunaendelea na yanayochukiza katika swala. Anasema wa idalatu tashahhudi al-awwali, na kurefusha ile tashahudi ya kwanza ni karaha. Wa du'a fihi, na kuleta dua kama ile iliyokuwa kwenye tashahudi ya mwisho ni karaha. Tashahudi ya kwanza inakuwa fupi, inainuka. Wa tarku du'a fi tashahudi al-akhiri, na kuacha kuleta dua katika tashahudi ya mwisho. Ukisoma tahiyatu ile ukishamaliza, alafu inakuja dua pale. Wa muqaranatu al-imami fi af'ali sala, na kukutana na imamu katika vitendo vya swala. Imamu Allahu tunakwenda pamoja, tunainuka pamoja, ni karaha. Lakini pasizidi, pakizidi ndio kawaida hiyo, inabatilisha swala jambo hilo. Imamu anatangulia. Mtume sallam anasema ju'ila al-imamu liyutamma bihi, amefanywa kwa imamu ili afuatwe. Allahu akbar, na nyinyi Allahu akbar. Samia Allahu liman hamida, na nyinyi nainuka. Allahu akbar kwenye sijda, na nyinyi mmetoka hapo. Ndivyo utaratibu. Abu Huraira anasema sisi tulikuwa tunamuona Mtume sallama uso uko kwenye ardhi, sisi bado tumesimama. Maana yake mpaka alipofika hapo, alafu na wao kwenda. Kwa hiyo kufuata kwenda pamoja ni karaha. Wengine wanasema ni haramu kabisa, jambo linabadilisha swala, lakini huyu kapoza poza kidogo. Waljahru fi mawdhi'ihi, waljahru fi mawdhi'i al-israri, na kujihirisha yale maeneo ya kusirisha. Rakaa mbili za kwanza kwa usiku unasoma kwa nguvu, na mbili zile unafanya kwa siri. Sasa wewe unajihirisha kwenye siri, unafanya kwa nguvu, kama vile dhuhuri, swala dhuhuri unasoma kama vile ilivyo Ijumaa, ni karaha. Lakini swala nasihi dhuhuri, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, kama imamu ndio atakushangaa tena hizo Allahu akbar itakuwa nyingi kweli, ni subhanallah. Lakini swala la sihi. Wal israru fi mawdhihi, na kusirisha katika mahala pana kusirishwa. Lakini ukibadilisha hapo wewe, wal israru fi mawdhihi jahri, na kusirisha pale mahala panaposomwa kwa nguvu. Wal jahru khalfa al-imami, na kusoma kwa nguvu ukiwa wewe uko nyuma ya imamu. Imamu ndio anaruhusiwa kutoa sauti, wewe ndio utakayekuwa imamu, utakuwa uko chini. Sawa. Waljahru wa yahrumu aljahru, ni haramu kujihirisha. Inshawasha ala ghairihi, akiwashawishi kuwakerakera wenzake. Wewe ukiwa nyuma ya imamu huruhusiwi kusoma kwa nguvu, ni karaha. Lakini ikifikia hatua wenzako unawagasi kwa sauti kubwa hiyo, itakuwa ni haramu.
Wa yukrahu salatu fil mazbala, ni karaha kuswali mazbala. Wa hiya mawdhi ilqa'u ibili, ni pale mahala ambapo panapotupwa takataka za ngamia za wanyama. Ilqa'u subali wa huwa rawdul bahaimi, pale panapotupwa taka za kinyesi cha wanyama, sehemu hiyo, eneo hilo ni karaha kuswali. Wal masjara, na machinjioni, pale panapochinjwa wanyama, eneo hilo si hapana usafi pale, maana yake. Watariqi fil binai, na katika njia kwenye majengo ni karaha. Wewe unaswali na humo kuna njia zinapitwa, watu wanapita humo, hapana budi wapite maeneo hayo watu. Mfano jengo liko wazi namna hii, mtu ana haja kutoka huko aende hivi, ndio njia yenyewe. Wa fi batni alwadi, na katika tumbo la jangwa, jangwani kule, maata wa kuisaidi, pamoja na kutuka mpito wa maji. Eneo hilo la kuswali wakati wote naweza akapita maji. Mfano kama kule baharini, si kuna maji wakati mwingine yanatoka kwenda huko mbali huko, hapa kote hakuna maji, lakini yanapojaa yale maji mara moja tayari. Sasa huko kama mle toka juu kidogo kule unaswali. Walkanisati, na kuswali kanisani ni karaha, swala inaswali. Walbai'ati, bai'a katika majumba ya ibada wale Wayahudi, bai'a.
Hapa kwenye kanisa kuna baadhi ya watu wamesilimishwa, pengine padri pamoja na wafuasi wake wakasilimisha, lakini je kanisa wakalifanya kuwa misikiti hivi,
Naam. Ikifanya msikiti hakuna tatizo,
alafu ni kanisa lile
unaamua ndio unapo nyinyi mnapoamua mnakwenda kuswali kule, pengine mnawasubiri wenzenu wanaswali, alafu kishamaliza nyinyi mswali nyinyi. Lakini likiamuliwa sasa wote Waislamu na kwani kule Uarabuni si hivyo hivyo? Mwanzo umewaachia wanafanya ibada zao wenyewe, wanafanya ibada zao wenyewe, umewaachia, umewaachia, umewaachia. Walipoona tunataabika bure, tulipe kodi, si masharti haya. Waliposilimu yale majumba yote ikawa misikiti, ndio wanaswali mle mle, hamna tatizo. Wal maqbara, na kuswali makaburini ni karaha. Wal hammami, na bafuni. Wa atani al-ibili, na kuswali katika matulio ya ngamia. Hapo ndo wanapumzika baada ya kunywa maji huko, wanakuja wanapumzika hapo, ni karaha kuswali hapo. Wa sabhi al-Kaabati, na juu ya Kaaba pale, Ni karaha. Wengine wanasema ni haramu, sababu si unakaa juu ile kama si kijumba kile, sasa ukapanda juu pale kuswali, baada ya kukaa huko kuelekea pale. Wanasema min hitki hurmatiha, ni kuuvunja utukufu wake. Wewe unaitukukia sasa, wewe badala yeye iko juu inakutukukia yeye yenyewe, lakini sasa wewe itukukie ukae juu yake, si sawa.
Bashirna
Wenyewe ile Allahu akbar, ile Kaaba naheshimiwa kwelikweli. Wa thawbi, na kuswali na nguo, fihi, nguo hiyo, tasawiru, muna picha au shay'un, au kitu yulhihi, kinachompumbazisha mtu. Umevaa nguo ina mapicha mapicha fulani au chochote kile ambacho mtu anaweza akadua,
Kama mfano maandishi wale ambao wamechora matangazo
au maandiko yoyote yale mtu anaweza akamshughulisha, ndio chochote kile, si vizuri. Huyu hapa anasema, lakini wengine wanasema ni haramu kabisa kupata madhambi. Kama vile unawashawishi watu, mtu pengine yuko mbele, kumeandikwa maandiko hapo kama ujumbe fulani vile, basi mtu anang'ang'ania kutazama pengine pale ana
ya maandishi, kuna baadhi ya maandishi ambayo yanaleta mpaka uharamu ndani yake. Kwa mfano, kuna ndugu zetu wanavaa mafulana yameandikwa SportPesa, Libeti. Vipi hapo? Hili itakuwa ni makuruhu kwao au ni haramu moja kwa moja?
hiyo ndio zaidi. Sasa hapo ndio zaidi, kwa sababu hiyo nayo pesa jambo lingine, achilia mbali hiyo tunazungumza hapa, hilo pia jambo lingine ndio na uharamu kabisa hiyo. Watalathumu, talathumu pia ni karaha. Talathumu ni jambo gani? Huwa taghtiyatul fami bithauli wa nahwi, ni kufunika mdomo kwa nguo au chochote kile, ndio talathumu. Unaswali umefunika mdomo, mfano kama nini ile ndio uvaliwa wakati wa nini ile
barakoa.
Barakoa.
barakoa ile, usifunge hapa,
Kwa hiyo watu waliokuwa na swali wakati ule wa hofu ya ugonjwa wa corona, maana ilikuwa naona watu wote wameivaa.
ile dharura, lakini sio kwamba inaharibu swala, anasema karaha. Sasa kwa dharura ndio kabisa si tatizo. Maana ilikuwa amri ile kweli kweli, jamaa magonjwa jamaa, hewa sijui inafanyaje, inakuwaje? Nishamiri. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu bwana akitaka kuleta mtihani. Hii imekuwaje ya Rabbi? Watanakubu, tanakubu niqabu, inatokana niqabu. Hiyo lilmar'ati, kwa mwanamke kuvaa niqabu. Niqabu ni kitu gani? Antaghtia wajhaha, ni kule kufunika uso wake. Mwanamke asifunike uso wakati anaswali. Kiasan ala talathumi lirajuli, hapa ni kiasi ya ile talathumi kwa mwanamume. Uso uwe wazi, anasujudi wawe wazi. Tanakubu, niqabu. Unaona kule. Sasa kama ndani ya swala uso unatakiwa uwe wazi, maana yake huu uso sio uchi.
Maana moja ya masharti ya kuswihi sala satarul aura, kujistiri uchi. Sasa kama ingelikuwa uso huu ni uchi wa mwanamke, asingeambiwa wazi. Hata mahujaji wale uso unatakiwa wazi kwa wanawake. Unaona hapo? Huyo mwanamke akitembea barabarani kuonekana uso wake si tatizo. Unaona vizuri hapo eh? Kama mmepatana na mkeo, bwana, mimi nataka uvae niqab bwana, si tatizo hilo, lakini dini, adini yusru, dini imewekwa kwa mazingira, imejengwa kwa mazingira mepesi. Hutoifanyia nguvu wewe isipokuwa utashindwa. Mtume sallallahu anasema hivyo. Sasa using'ang'ane, niqab bali pengine inamtatiza, lazima silazimishe. Elewaneni, akikubali kuvaa niqabu na mwanamke. Mtume sallallahu anasema almar'atu ala dini zawjiha, mwanamke siku zote hufuata utaratibu wa mumewe, lakini mume huyo kama anashika, anakana, anachukua nafasi yake kama mume, wala humgombezi, mwenyewe atavaa. Tunakutaka wewe mume bwana, na umeshika nafasi yako kama mume. Hawa ndio. Ukiwa nafasi, ukikaa kwenye nafasi yako kama mume, wala hamzozani, unamwamrisha anakubali, wala hautokei ugomvi. Niqabu kinachoruhusiwa kuonekana kwa mwanamke nje na ndani ya swala, viganja vinatakiwa vionekane, si uchi na uso, iwe nje ya swala, barabarani, ndani ya swala, uso unatakiwa uonekane. Na hikima kubwa sisi hatuelewi, kwa sababu huu uso ndio mtu mwenyewe huyu. Ukiona uso utajua huyu nani, ndio bwana. Sasa leo kujua huyu fulani ni jambo muhimu kweli, sisi hatuelewi. Muhimu kweli kweli. Ndio maana Uislamu ukaweka hivyo. Ni muhimu sana kujua huyu fulani, kwa sababu wewe unavyomthamini mtu uliokutana naye msikitini mbali, unavyomthamini nduguyo mliozaliwa damu mbali, mtu kashikwa sawa sawa na usingizi basi. Lakini hili ni umasi alwaqt, kama wakati upo una usingizi umekukamata sawa sawa, wakati upo basi unaweza kupunguza kidogo ukaswali ukalala. Alafu waghalaba ala dhannihi annahu idha nama yastayqaz, alafu ikashinda katika dhana yake kwamba mimi nikilala hapa mpaka nikiamka wakati wa swala utakuwepo bado, lakini ikihofia hivyo basi ajitahidi hivyo hivyo aswali pamoja na usingizi wake hivyo hivyo ajitahidi. Lakini swala hizi za sunna ndio kabisa hizi wacha lala. Hapa tunazungumzia swala ya faradhi, maana swala ya faradhi ina wakati wake maalum. Ukiingia swala unataka uswali na kutoka pale una wakati maalum. Na hapo jambo lingine, Allahu rasulu alam. Umepeana bwana. Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna ilman nafi'a warzuqna fahma ilma al-arifin واغفر لنا بصالح أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia darasa ambalo linaendeshwa na Sheikh Nuhu bin Uthman Gungurugwa, imamu mkuu wa Masjid Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala. Na leo alikuwa anatuzungumzia kuhusu makuruhu katika swala. Kwa kweli, laiti kama Tusipokaa vikao kama hivi, mambo kama haya tusingeyajua. Sababu huwa watu tunaswali kimazoea au tunafanya ibada kimazoea, na kufanya hivyo si vyema, sababu Allah tabaraka wa taala hataipokea ibada yoyote ambayo haina ilmu ndani yake. Na Sheikh alizungumzia kuhusu masuala ya nguo tunazovaa. Kwa kweli vijana wengi huwa tunasema kwamba hukumu ya nguo kwamba ni mubaha, lakini huu mubaha kuna masharti yake. Itakapokuja nasu kuharamisha hilo kitu, basi hiyo ni haramu kabisa, sababu na nasu katika kamari ipo. Kwa hiyo kiufupi, vijana wenzangu, kwamba hizo nguo tusivyovae, tusivae nguo kama hizo, tutafute nguo ambazo itakuwa zina uhalali ndani yake. Ndio mahakama yetu tulikuwa naye ndugu yetu Abubakar Amir, na mimi ni mtangazaji wako Mikidadi bin Abdullah. Darasa yetu itaendelea kesho insha Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.